Mke wangu, usione ni kwa nini nimewahi kurudi muda huu. Ni kwa sababu bosi ameninyang'anya bajaji yake. Nimejitahidi kuongea naye, nimembembeleza sana, lakini yote ilikuwa patupu. Kila nilichomwambia kiligonga mwamba. Yaani kiukweli nazidi kuchanganyikiwa.
Sasa mimi nikusaidie nini? Yaani kama bosi wako amekunyang'anya bajaji, mimi nikusaidie nini? Wewe ndo mwanaume, utajua utaenda kufight vipi huko, urudi nyumbani hapa na chakula. Sasa ukinianza kunielezea mimi sijui bosi kaninyang'anya, niende nikampigie bosi magoti. Nimwambie bosi mrudishie mume wangu bajaji jamani, ili aendelee kupata hela. Mimi hizo sio habari za kuniambia. Wewe nataka uje hapo useme mke wangu bosi kaninyang'anya bajaji, nimepata bajaji nyingine, maisha yetu yanaendelea kama kawaida. Alafu leo ni Ijumaa, ni siku ya biliani. Na unajua kabisa kwamba kila Ijumaa lazima nile biliani. Kwa hiyo nataka biliani baba, usilete visababu vyako hapa. Ukaona sasa uje ujitilishe huruma kwamba umenyang'anywa bajaji kwamba ndo nitasahau kwamba leo ni siku ya kula biliani. Nataka kula. Nikishamaliza kula unipe na hela kabisa nikasuke. Si unaona nywele zilivyofumuka? Nahitaji matunzo mimi.
Jessica. Jessica.
Sasa si shoga yako?
Hii aibu au dharau? Jessica. Asa sikiliza nikwambie. Uwe unanisikia, uwe haunisikii, taarifa zikufikie. Mimi kesho mapema nakuja na Kigoma. Yaani ndo nakwambia, kesho mapema nikija nikute changu, nisipokuta changu, hivyo vyote vilivyoko humo halali yangu. Maana naona nakwambia kistaarabu, naona unielewi. Sasa ngoja nikufanyie vitendo. Maana unajikuta chizi, mimi chizi zaidi yako. Kwa heri.
Yaani mke wangu unanichanganya kabisa. Huyu ni mtani wako na unashindwa kumpokea. Kwa nini usimuitikie?
Wewe mambo ya watani achana nayo. Jadili mambo ya kula. Hayo mengine hayakuhusu, yatakuumiza kichwa. Wewe saizi nataka uwaze mimi nalipataje hilo biliani na hela ya kwenda kusuka. Nataka kusuka.
Ruta, mi nashukuru kwa msaada ulionipa kuniombea msamaha kwa madam. Alafu kumbe wewe ni mtu mzuri tu, sikuwahi kufikiria. Naomba unisamehe yote yaliyopita.
Oya, nisikilize man, hapa ni mjini man, hakuna kitu cha bure man. Hapa ni deal to deal man. Acha kujiombelesha msamaha, yaani kama ulivyofanya wewe mwanzo, na mimi napita mule mule man.
Dili dili, una maana gani?
Maana yangu humu ndani ratiba zile za kuku man, ha? Za kuku umezoea kunipa mimi kishingo na kipapatio kile, yani kile cha kushikia manyoya. Oya, nisikilize man, mimi mwenyewe napenda sana minofu. Sasa wewe umezoea kunipa mimi vitu vya ovyo. Sasa hivi nataka kwenda sawa na madamu, akila paja nile paja, vile vitu vya maini filigisi. Mwanaume si ndo mimi nyumba nzima man. Kea man.
Ndio hilo hilo, mbona swala dogo limeisha hilo.
La pili, Yaani ndondo zako man. Ukipiga ndondo na najuaga siku zako za kupiga ndondo man. Lazima tuende sawa. Kila ndondo 20,000 man. Unaitia hapa man.
20,000? Hivi unajua mimi nyumbani nategemewa?
Ila kwenu nao wamekosa watu wa kuwategemea. Sasa wewe kikojozi ya kutegemea nani man? Ha? Oya, mimi nimeriski man ajira yangu. Hivi unajua kama wewe ulitaka kuniharibia mimi ugali man. Haya, unapitisha ndondo gani hizo za kishamba? Unampitisha mtu hewani. Ha? Ili mimi niharibikiwe. Oya, kukuombea wewe msamaha, mimi nimegalagala sana man. Mpaka madamu ananiambia oya, nimekuelewa. Mrudishe kikojozi wako. Oya. Afu unakuja kuleta mzaa. Hapa ni paso kwa paso man. Hiyo haina msamaha man. Kwenye ndondo lazima unipe 20,000 man.
Ruta.
Kikojozi ana mind. Unapiga ndondo mwenyewe man, alafu oya, hapa hamna mdugu kwenye bugana man. Toa hela man.
Hey, Bravo. Nyumbani kwetu leo. Karibu.
Asante Joy. Nimekuja kwa sababu nina shida.
Bravo. Shida gani hiyo ambayo mimi naweza nikakusaidia wewe?
Ni shida ya Epi.
Hepi kafanyaje tena?
Nimegombana na Epi. Sasa hivi ananichukia sana. Ni kweli Epi alikuwa ni rafiki yangu mkubwa sana. Lakini kama unavyojua, siku zinakwenda na moyo pia una maamuzi yake. Hicho ndio kilichosababisha mimi na yeye tugombane.
Kwa hiyo ulimtongoza?
Ndio. Nilimwambia kwamba nampenda. Na hiyo ndio sababu mpaka leo hatuelewani mimi na yeye. Nimekuja hapa kwa sababu nina imani yule ni rafiki yako mkubwa sana. Unaweza kumweleza chochote akakusikia. Naomba umwambie kwamba nampenda.
Kwa unachotaka hapo mimi nikusaidie nini Bravo?
Naomba umwambie hata urafiki tu, kwa sababu kwa hali ambayo anaonyesha ya kunichukia naumia sana.
Usijali, mimi Happy na mudu vizuri tu na ni rafiki yangu mzuri. Nitakusaidia.
Nitashukuru ikiwa hivyo. Pesa, mimi naenda.
Haya, poa.
Kila siku ukiamka unaamka na kipya. Kila siku ukiamka unaamka na kipya. Haya, unazungumza nini na leo?
Hello shemeji, nina jipya hilo. Unajua leo shemeji leo nina furaha. Lakini shemeji yangu una roho mbaya.
Kwa nini unasema hivyo?
Haujawahi kuniambia hata mimi mzuri, hasa mwenzako jana nimekutana na huyo mkaka. Alivyoniona tu yeye mwenyewe akaanguka. Mimi nikamuuliza kakaangu vipi? Akatokea yeye, "He, wewe mdada unaishi wapi?" Nikamwambia naishi mitaa huko juu. Wewe mdada mbona mzuri hivyo? Ujue alinishangaa hadi mimi mwenyewe ndo nikaanza kujishangaa. Kumbe mimi mzuri. Sasa mbona siku zote shemeji yangu haniambii?
Hongera shemeji yangu. Unajua kusifiwa kwa mwanamke ni suna. Alafu isitoshe kwamba kuna wanawake ambao wapo kama wewe hawajawahi kusifiwa. Hivyo wewe ambao umepata bahati ya kusifiwa, mshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu wanawake wenzako wanaenda huko kwa waganga, wanaenda sehemu gani kama maskini ya Mungu, hadi wanalala makaburini bado tu wapate kusifiwa, lakini hiyo bahati hawapati. Lakini hongera, japokuwa huyo mtu alikuwa kudanganya sana.
Yaani upo kawaida, kawaida sana sana.
Hivyo shemeji, unaona kweli? Unasema mimi wa kawaida? Hebu shemeji niangalie vizuri. Wewe nahisi utakupa uone. Hebu niangalie vizuri, acha mapepe, tulia, niangalie vizuri. Hebu angalie macho yangu. Niangalie kwa jicho la tatu. Tumia macho yako kuangalia vizuri. Hebu jiongeze, angalia yaliyomo yamo.
Wewe ni wa kawaida tu. Na siwezi kubadilisha maneno yangu, ndio maana mimi nakuchukulia kama mdogo wangu. Nakuchukulia kama shemeji yangu. Na ni wa kawaida mno.
तू चली गई पर यादें रह गई, umeondoka lakini kumbukumbu zimebaki, हर सांस में तेरी खुशबू बस गई।
Katika kitu mimi napenda man, mambo ya misosi. Hivi unacheza kama Pele man. Unajua mwanaume ukila msosi wa maana hata upige ndondo mechi 400 man, hata ulege. We ni homo tu man. Ni homo tu man. Oya, umetisha ila hakikisha mandizi yale man, maneno maneno unajazia mimi.
Umeanza masiara yako. Haya, niambie ulichoniitia.
Ah, sikiliza man. Madamu amelala.
Umeanza masiara yako.
Sasa yule boya wako leo alikuja mchana man. Yule wa magengeni. Oh, mimi nimeelewa show ya yule mtoto. Yule akakusifia man. Mtoto sijui mtukutu man. Sijui nikamwambia, kwa hiyo nikusaidie nini? Oya, mimi nimemletea hela ya supu. Hela ya supu? Sema baridi nipe nikampe. Hii. Oya man. Hela ya supu 40,000. Ah, nikaona sio kweli man. Nilikuwa nadaiwa kijijini huko. Nimetuma man. Oya, ametisha sana. Yule ndo mwana. Yule usimbwage man.
Ruta. Sasa ndo nini unaniingilia kwenye mambo yangu? Hivi unajua mimi hela nimeomba ya nini? Kijijini kule mama shambani ameweka watu. Na alikuwa ameniomba hela, ndio maana nimemuomba hela yule kaka. Unanionea lakini kama mambo yenyewe ndo haya, mimi kazi yenyewe itanishinda.
Nisikize man. Si nilikwambia yani deal to deal man. Relax. Tunalifix hili man.
Ruta, acha tamaa. Alafu ni unyanyasaji. Rudishie mwenzio pesa yake. Sijapenda.
Wewe man, mimi nimepata shida kumrudisha man. Ah, usinipelekeshe. Wewe uliniambia nimrudishe man. Mimi faida yangu nini? Kaya timba katimba man.
He? Wewe chizi au? Yaani mimi naongea nao naongea peke yako huko. Sasa sikia, nataka 40,000 yangu. Fanya ufanyavyo, mimi hela nitume nyumbani. Hata kazi yenyewe sitaki, nataka hela yangu.
Unajua unanichanganya na 40,000 yako. Kwa hiyo mimi nikaona huyu vipi anasahau madili man. Hapa nilikuwa tu nakupima nione utaikumbuka. Oya, mimi nitakulipa, utakata kwenye mshahara wangu man. Sikia, umeweka ndizi nyingi sana. Alafu chumvi usizidishe. Oya, mida. Sasa wewe man, wewe ndo mimi nitakiwa 40,000 yote hiyo man, unapeleka wapi kikojozi man?
Shikamoo.
Marahaba Jesi. Hujambo?
Sijambo. Afadhali hata nimekuona mama yangu. Nahisi shida zangu zote zitaisha.
Kulikoni tena?
Mimi na mkweo tulikopa mkopo. Kausha damu. Sasa naona yeye simuoni siku hizi. Msala wote kaniachia mimi.
Hebu subiri kwanza. Naona kama unanipeleka haraka haraka. Bado sijakuelewa kabisa. Huo mkopo ulichukua na nani?
Mamangu, kwani hapo nafikiri mimi namuongelea nani? Namuongelea mke wa Gumbwa yule Belina. Na akanidanganya danganya kwamba mimi niende nikamdhamini kule, kwa sababu mimi kwenye mikopo mimi nimezoeleka. Mimi ni mkopaji maarufu hapa mtaani, kila mtu ananijua. Nikasema hamna shida, ngoja tu nimdhamini tukachukue hizo hela. Maana mimi mwenyewe hela napenda kinoma yani. Kaniambia sijui kuna hiyo nyumba, sijui watahamia na mume wake, kuna vitu vya thamani. Wakishaviuza tutalipa haraka huo mkopo. Lakini simuoni na hiyo nyumba hata yenyewe siioni pia. Yaani ananichanganya.
Mlichukua shilingi ngapi?
800,000. Tukagawana 400,000 400. Inatakiwa kila mtu arudishe 500,000 500. Kwa hiyo jumla ni milioni. Kwa hiyo mama yangu, unipe 500,000 nikapeleke hiyo hela ya mkweo, mimi nipumue. Ndoa yangu inakuwa kwenye shida kwa sababu ya huyo mwanamke wa Gumbwa. Nimechoka mimi jamani.
Yaani unanichekesha. Naona kama umechanganyikiwa vile. Yaani mkachukue mkopo nyinyi bila mimi kunihusisha. Leo hii yamewafika shingoni, eti unakuja kunifuata mimi nirudishe mkopo. Hivi una akili sawa sawa wewe?
Wewe si mkwe wake. Nyie kumbe nyinyi itakuwa ndio mlikula wote hizo hela, sasa mnataka mnipande kichwani, si ndio? Sasa mimi namfuata huyo mwanao Gumbwa na hizi hela mtazilipa. Iwe kwa njaa, iwe kwa nini, hata kwa mapigano. Mimi nakwambia hizi hela mtazilipa. Siwezi kulipa mimi hela ambayo sijaitumia. Hiyo hela mtanilipa tu. Labda sio mimi Jessica.
Eti hela mkailipa. Mkachukue mikopo, mtegemee nyumba za watu. Labda sio mimi.
Yoye, karibu nyumbani.
Asante shoga yangu. Nilikuwa bodi nyumbani nikaona tu nije nikusalimie, nikutembelee rafiki yangu.
Afadhali mwenyewe ni kwa mpweke hatari.
Haya poa. Leo mimi na ujumbe wako.
Ujumbe wangu? Ujumbe gani huo?
Bravo alikuja nyumbani. Ila kuna maneno aliyoniambia. Mimi kama rafiki yako pia mwanamke niliumia. Ila kutoka kwa Bravo anachomba bora hata muwe marafiki kama mwanzo. Yaani hapendi hali alikuwa ashakuzoea, kwa anapenda mrudi kama mwanzo. Mwenyewe rafiki wenu alikuwa anaukubali. Kwa ndo hicho tu.
Hicho ndio kilichokuleta?
Hiyo shoga yangu, wala sina mengine.
Ondoka.
Hai. Unaongea na mimi?
Ongea na wewe, naomba ondoke.
Hey, rafiki yangu, umekasirika hivyo? Usikasirike basi na wewe shoga yangu. Si unajua tena tu tusikasirikiane. Mimi nilikuwa nakwambia tu nafikisha ujumbe, wala usinikasirikie. Wewe nisamee tu kama nimekukosea, nisamee tu rafiki yangu. Sawa?
Ulikuwa ushanitoa kwenye mudi tu hapa. Kama una mada nyingine ya kuongea, sawa. Ila kama ni kumuhusu yo Bravo, sitaki.
Basi nisamee Aisha. Hata Bravo tusimuongelee tena. Nisamee tu rafiki yangu, sawa? Sawa shoga yangu. Eh?
Haya.
Ina maana wewe furaha yako kubwa ni kutaka kuniona mimi kila siku nikiwa nimekasirika. Yaani unataka niwe nazungumza sana nionekane mimi nagubu. Si ndio? Naongea na wewe. Hivi wewe ni mtu gani ambaye umekosa akili? Unajua sasa ni usiku.
Alafu unaniambia umefua mashuka jioni. Emi, ina maana unataka mimi nionekane kunyanyasa. Ina maana wewe unataka mimi nionekane kwamba mimi na gubu. Yaani mwanaume mwenye gubu. Unawezaje vipi kufua mashuka usiku? Alikuwa unajua hayo ndio tujifunike. Emi, sijapenda hata kidogo tabia. Unanielewa?
Shemeji, mashuka yote yalikuwa machafu, mimi ningefanyaje?
Kwa unataka kusema mashuka kama machafu ndio ufue usiku. Asubuhi yote ulikuwa wapi? Mchana tulikuwa wapi? Nataka nizungumze, majirani wote wanaanza kusema mimi nakunyanyasa wewe. Hebu nisikilize. Emi, hebu jitafakari. Usifanye mimi nione kero wewe kuwa hapa. Tena usinifanye mimi nikajutia kukuweka hapa. Sasa sikilize. Huu upuuzi sijaupenda.
Jamani, hebu punguza ukali. Na kama shida ni baridi, mimi nipo. Mwili wangu wenyewe hapa una joto. Nitakukumbatia mpaka asubuhi.
Nini?
तू चली गई पर यादें रह गई, umeondoka lakini kumbukumbu zimebaki, हर सांस में तेरी खुशबू बस गई।
Hamida, na mimi nina moyo. Na mimi nina moyo. Tena moyo wangu ni wa nyama. Ukija hapa gengeni kwangu unachukua kila kitu. Alafu umenipatia namba. Hiyo namba kila siku haipatikani. Sio poa. Hivyo unafikiri kwamba mimi na enjoy vipi sasa? Mimi na enjoy vipi na hiyo vichenji chenji vyangu? Angalia genge langu linaendelea kuishi. Mimi sijawahi kumuonga mwanamke yoyote. Ila wewe tu. Tazama hata kwa jicho la tatu basi. Nionee huruma na mimi. Mimi mbona nakupenda afu nakuzingatia? Ushawahi kuja hapa na shida yako nikashindwa kuzingatia?
Yaani umeongea kwa uchungu mpaka mimi mwenyewe nimeumia. Da. Ila si unajua mazingira ya nyumbani pale. Mazingira ndo yananibana. Ule muda ambao mimi siku zote huwa nakwambia kwamba tuonane, ile sehemu ambayo nakwambia tuonane wewe hutokeagi. Sijajua unakuwa na shida gani. Alafu mimi nina mambo mengi.
Hizo siku zishapita tayari. Basi tuangalie lingine sasa. Vipi? Leo tunaweza kukutana?
Kwa leo ni wewe tu, usijali. Leo niko mwenyewe na mlinzi. Yeye nimeshamuelekeza kila kitu. Kwa ndo kuhusu hilo. Nishaongea na mlinzi kila kitu anajua. Usijali kwa hilo. Tutakutana.
Bora nimekuona Jessica. Yaani nimetoka kwa kijumbe hapa ananiambia peke yako ndio hujapeleka hela. Kwa nini unanifanyia hivyo mwezi? Unajua mimi na majukumu mengi, hiyo hela ndio naitegemea. Mdogo wangu uko shuleni anatakiwa ada, nashindwa kwa sababu ya hiyo hela. Mbona mnanifanyia hivyo? Lakini nani wewe peke yako ndio hujapeleka hiyo hela.
Mimi toka lini mimi nikalaza hela? Sina mchezo wa kulaza hela. Mimi natoa hela kwa wakati. Sijui upo bibi? Nimeshapeleka hela tena nimempatia 400,000, hanidai huyo kijumbe. Na usipokuwa makini, Hadija atakufilisi. Hadija anapenda maendeleo yake, sio ya watu wengine. Kwa hiyo hapo hela zako kachukua, anafanyia mambo yake, anazungushia zungushia kwenye biashara zake, afu baadaye akwambia hela zipo na mimi. Sina hela ya mtu. Nishamaliza, sidaiwi. Kwa taarifa yako, Hadija amenunua bajaji hizi 4.
Wewe ulikuwa unalijua hilo? Zinaenda Gongo la Mboto kila siku zinamletea hesabu. Na anasikia anapiga wateja, sijui kaenda kwa kuoga dawa. Yaani ana wateja. Kwa hiyo shoga yangu changamka, nenda kadai pesa yako. Mimi sidaiwi. Labda kama una kingine niendelee kukusikiliza, lakini kama mambo ya hela
Yaani Jessica leo ndio umenifungua. Mbona nimechoka? Kwa hiyo kumbe wewe Hadija ndio michezo yake. Mimi nakaa huko natafuta hela kwa shida, yeye anafanyia mambo yake anayoyajua yeye. Hanijui. Sasa mimi ndo Meli nitamuonesha. Yaani kumbe mimi nakaa huku najua wewe ndio hujapeleka hela, kumbe wewe Hadija anafanya maendeleo kwa hela zetu sisi. Mimi nimekaa nasubiria. Kwanza nashukuru.
nashukuru kwa taarifa na mtasumbuka sana. Huyu mtoto huyu nitamuonyesha 400,000. Kwanza sio 400,000, ni 100,000, ni 350,000. Simlipi. Nitamsingizia na mume wangu sasa amejiingiza kwenye hili. Sasa hapa ndo nimepata pakuto kumlipa hela, mshenzi yule mtoto.
Ruta, unavyoishi na Hamida sio fair. Yule utakuwa mchukulie kama mdogo wako au mchukulie kama dada yako. Ndio maana nikahitaji umsaidie. Alafu nyumba yangu nimezoea amani. Unapomchukulia Hamida unamchukulia kama mtu baki, kama vile ndugu zangu wanavyomnyanyasa mke wangu. Nahitaji uwe na amani kama ninavyohitaji umsaidie mke wangu kuwa na amani. Jitahidi kuishi naye fair.
Nisikilize ndugu mzimu. Oya, mimi kuna siku nimemlamba makofi Hamida. Alizingua kinoma man. Unajua sisi wagina man, utoto na mabinti watufagili. Nilivyomlamba makofi kumbe yeye kaliweka moyoni. Oya, siku ya msosi wa maana humu ndani man, nasikia harufu pilau linanukia. Nimejiandaa kijeshi kula pilau man. Oya, ile kaniletea msosi. Nafunua ndugu mzimu. Oya, siku ya pilau unakuta dona na maharage man. Ai ai ai. Hiyo mimi nimekulaga Vietnam tu man, kipindi nimedako. Sasa hii bifu acha liendelee ndugu mzimu.
Ruta, umekuja kufanya kazi, umekuja kula.
Sasa ndugu mzimu. Sasa mzimu, ulitakiwa unisikilize man. Kazi na swala man. Ono mtupu ya ulambi man. Huyu dogo mbona kama mzimu au mzimu sasa na ushaelewa show unataka kupiga ndondo man. Oya. Ule kikojozi inabidi aumie man. Unanipa mimi dona siku ya pilau. Hii niliweka moyoni man. Mzimu. Vita hii labda Umoja wa Mataifa uingilie kati man.
Mama huyo.
Baba.
Shikamoo.
Marahaba baba. Hai, habari za utokako?
Ah, huko mama salama tu. Ni salama, si nyumbani huko.
Sisi tunamshukuru Mungu tuko salama kabisa.
Ah, ni jambo la kumshukuru Mungu kama mko salama wote mama.
Baba, nimekumbuka. Hivi yule mke wako ndo mnavyoishi vile nyumbani kwenu?
Ah, naishi naye tu vizuri mama, mbona?
Yaani yule mke wako hana adabu, hana adabu, hana adabu kabisa, na wala hafai kuwa mke wako yule.
Hamna mama. Kwa nini unasema hivyo?
Mwanamke kama yule hakufai mwanangu. Na yule pale laiti angekuwa mke wa Gumbwa. Hey, mbona ameshamwacha muda? Mwanamke gani yule baba? Eh? Mwanamke hamuogopi mkubwa, hamuogopi mtoto. Yeye anapayuka payuka tu, anapayuka payuka tu. Eh? Yule amezaliwa, amejizaa.
Alafu baba, hivyo unakumbuka kama mama yako alikuchagulia mke?
Ndiyo mama.
Sasa hii ndio faida ya kujichagulia wanawake, msiowasikiliza wazazi wenu. Hii ndio faida yake. Mwanamke gani asiokuwa na adabu yule?
Lakini niombee tu mama abadilike.
Hivi baba, hata huyo Mungu mwenyewe anaangalia maombi ya kuyapokea. Hivi nikae kabisa nipoteze muda wangu kumuombea yule mwanamke ambaye ana wazimu wa kuzaliwa nao? Unafikiri huyo Mungu atayapokea maombi? Nitapoteza maombi yangu bure.
Mimi habari za kwenda geto kwa mtu siwezi. Hapa twende loji tumalizane, nirudi zangu nyumbani.
Hamida, yende nilipie loji. Afu chumba changu analala nani? Nasikia Hamida. Mimi na chumba changu. Afu kingine, Hamida, mimi hatujakubaliana kwamba tutaenda kulala loji. Tulikubaliana kabisa kwamba utakuja. Tukishakutana tutaenda nyumbani kwangu. Alafu yani nitoe hela nikalipie chumba. Hiyo pesa bora ungechukua wewe ukatumia matumizi mengine. Hamida, kwanza asubuhi mimi nilichukua movie. Kwa movie nimechukua, twende tuangalie. Hakuna kitu kibaya ndo tutafanya. Tuko tunaangalia movie tu. Tunapiga story. Tunapangilia maisha. Au unasemaje?
Ukinifungia nasikiaga sikiaga hiyo mtaani, unakufungiwa ndani.
Ah, Hamida. Mimi sina hizo tabia. Hizo tabia mbaya kwetu hatujafunzwa hivyo. Yaani kamfungie ndani mwanamke kweli? Mtoto mzuri kama wewe kakufungie ndani. Kwa nini yote hayo? Ah, mama. Mimi nataka tu tuende tuangalie movie, tumalize kuangalia movie, huku tunapiga story, tunazungumzia maisha yetu ili kwamba tuje kuoana mimi na wewe, tujue tunaanzia wapi, tunaishia wapi. Au unasemaje mama wangu?
Story. Sasa sikia. Nikwambie hivi. Mimi nikuje nyumbani nenda kumpanga mlinzi. Nikisha mpanga mlinzi, baadaye mida fulani hivi nitakucheki. Nikikucheki wewe utakuja pale, utaruka ukuta, utakuja chumbani kwangu.
Wewe. Yaani mimi pale kwenu pale. Pale. Ah, na ule mlinzi wenu anapopiga marungu. Lakini kama hata akanipiga marungu. We. Huko hapo uongo.
Mimi naenda kumpanga mlinzi. Nikimpanga tu mlinzi mambo yote yameisha. Hayo mengine niachie mimi.
Sawa. Iwe kweli. Kimekula gharama nyingi. Haina noma, naenda hapo hapo. Lakini kinipiga shauri yao wenyewe. Maana sasa atakuwa amependa.
तेरी आंखों में है चांदनी सा नूर, मेरे दिल को मिला है सुकून का सुर।
Bora hata nimekuona hadi. Wao kuniambia mimi hela Jessica hajatoa, kumbe hela Jessica ameshatoa. Wao na kazi ya kufanyia tu mambo yako ya muhimu. Wao kununua bajaji 4 kweli ushindwe kunipa mimi hata 300,000?
Mimi bajaji 4 natolea wapi? Ah, ingali hata baiskeli sina jamani. Bajaji 4. Haya, nani kakwambia kwamba mimi nina bajaji 4?
Jessica ndo kaniambia.
Jamani, Jessica. Mimi kama nilivyokuambia Mary, mimi hela nilimwazimisha Jessica na Jessica ndo anakuwa mgaigai kuzilipa hizo hela. Kwa kama kaja kukuambia hayo mambo mengine, mimi hayo mambo mengine kakudanganya kabisa kabisa. Kwa upande wangu mimi sina hela ndugu yangu. Hapa cha msingi kama una muda tutoke twende kwa huyo huyo Jessica.
Mimi mnanichanganya tu. Kwa sasa hivi sina muda wa kwenda kwa huyo Jessica kuulizana. Sasa hivi namwahi ndugu yangu huko, ila kesho asubuhi nipo kwako. Twende kwa huyo Jessica tukajue hizo hela zilikwenda.
Sawa, haina shida. Mimi hiyo kesho mapema tutaenda kwa huyo Jessica, kitaeleweka huko. Jessica jamani. Sasa kuwa nakuelekea mimi sitagombana na kila mtu kwenye huu mtaa. Ukipita huku Jessica, ukipita huku Hadija, ukipita huku kitaeleweka kesho.
तू चली गई पर यादें रह गई।
Ah, Amida huyo. Mama la ndondo man. Unaelekea wapi sasa hivi man?
Mimi nimetoka huku barabarani naelekea nyumbani. Wewe huku unaenda?
Amina mingo zangu hapo man. Nataka niforce ndondo moja hivi. Alafu nimesahau kukuambia kitu asubuhi man. Kuna boya wako yule man wa pale gengeni. Jana amekuja pale. Nimemzuia man. Oh, mimi nionane naye. Oh, nitaka kumtia mikofi kinoma man.
Ruta, sasa kwa nini umemzuia?
Wewe sitaki kwenda sawa na mbishi man. Sitaki kwenda sawa na Blegedia, ha? Fanya mambo man. Na asikanyage pale. Na ukiendelea mimi namwambia madamu, naona ulivyofukuzwa ya mwanzo ndogo. Ya pili mimi mwenyewe nakusindikiza man.
Tunaharibiana Ruta. Mimi mwenyewe na mambo yangu kibao yanafeli. Sasa naomba nikuombe kitu. Kila ndondo yangu ninayopiga niwe nakupa shilingi 5,000.
Hivi wewe kikojozi man. Unanionaje mimi? Yaani mimi unipe 5,000. Ya nini sasa mimi man? Oya, sikia man. Kama unashindwa kujiongeza gengeni nitakuwa naenda mimi na kuchochea kwa madam, naambia huyu anaingiza sana mabwana hapa man. Atakuletea matatizo. Unanijua vizuri. Mimi naitwa Wagner man.
Huyu sijui anataka nini kutoka kwangu. Mbona mimi mwenyewe mambo yangu yanagoma.
तू चली गई पर यादें रह गई। Umeondoka lakini kumbukumbu zimebaki.
Gumbwa, umefuata nini hapa? Sinaongea na wewe. Umefuata nini hapa ndani kwangu? Gumbwa, yaani sitaki cha mama wala cha nini. Wewe hukutaka kunisikiliza mimi. Unajifanya wewe umejizaa. Sasa naomba unisikilize kwa makini Gumbwa. Kamtafute mama yako alokuzaa, sio mimi. Nenda Manzese, Buguruni, Kariakoo, kamtafute mama ambaye amekutoa wewe tumboni. Wewe unajifanya jeuri sana wewe. Unajifanya wewe kila kitu unajua. Ninachokwambia mimi, ninachokukataza mimi, hautaki kukisikia. Sasa nenda. Na hapa nyumbani kwangu sitaki nikuone unatia mguu wako. Yaani mguu ukiutoa leo hapa, sitaki kukuona tena hapa. Umenielewa ninachoongea?
Mama,
Mtoto gani usiosikia wewe? Eh?
तेरी आंखों में है चांदनी सा नूर, मेरे दिल को मिला है सुकून का सुर। जब से तू मिली जिंदगी है।
Bravo. Pole sana Bravo. Nimejaribu kuongea naye ila alivyosikia tu jina lako, chuki aliyoionyesha mpaka kanifukuza kwao. Kwa kazi yako sidhani kama nitaweza.
Sawa, ila mimi nilikuwa naona ni vyema tungeongozana pamoja Mimi na wewe tukaenda kuongea naye na imani atatusikiliza.
Sawa, ila kwa hali ile.
Ehe, bora nimekuona bibi. Yaani bora nimekuona. Najua hapa tumeona tutamalizana hapa hapa. Jessica, naomba pesa yangu. Maana naona kabisa wewe na shoga yako mnanichezea mchezo.
Pesa gani? Wewe unanidai mimi au una kichaa wewe binti? Yaani hela gani unaoizungumzia hapa? Ulinikopesha lini?
Hivi wewe Jessica, hivi una akili sawa sawa au unajizima data? Eh? Kwa hiyo Jessica wewe umesahau kama ulikuwa unacheza mchezo kwa Hadija, si ndio? Eh? Umesahau na kuuliza? Pesa yangu mimi najua una wewe. Hadija nimemfuata kaniambia pesa umekula wewe. Sasa wewe unavyoniambia kwa mimi sijui pesa umenikopesha, mimi hiyo sielewi. Ninachotaka mimi ni pesa yangu binti, sawa eh? Eti hiyo hela tulikopeshana mimi na wewe. Ha! Bibie. Yaani mimi mwezi mimi kichwa changu kibovu, yaani sielewi mpaka dakika nimeshapagawa. Naombeni pesa yangu.
Ah, kumbe kijumbe. Hizo hela si alinipa kijumbe, ulinipa wewe. Sasa unakuja kunidai wewe kama nani? Sina hela ya kukupa binti. Alafu unavokuja njoo taratibu. Mimi mwenzio nimevurugwa, dawa za kuoga nimekunywa na dawa za kunywa nimeoga. Yaani hapa sielewi.
Sikia. Si umenielewa eh? Rudia tena kwa mara pili kuitika. Binti, pesa yangu unayo wewe na hapa leo kitaumana kitachimbika, si umenielewa eh? Narudia tena, pesa yangu mimi mama ngumu, hailiwi kama unavyofikiria. Hao hao mabwege wenzenu ndio wakualia pesa. Mimi hela yangu hailiwi bibi eh. Na kazi ngumu, nakula ni shibe, kazi yangu ngumu. Umenielewa Jessica? Tena usinitafute wewe, umenielewa eh? Wewe naona unanichukiza. Kama wewe dawa za kunywa unaoga, sasa mwenzio mimi ndo najifusha na ninapaka na ndo hizo yani natia kwenye chakula ndo kitunguu. Binti, unijui vizuri. Hela yangu naipambania na kula ugali mlenda. Na pambana na fight ili nikupe wewe hiyo pesa. Umenielewa eh? Sasa leo za kunijibu mimi propaganda yani sikuelewi. Sikiliza. Hapa leo kuna hayo mawili. Mguu wangu mguu wako, hadi kwa Hadija au nipe pesa yangu.
Kwa Hadija siendi na pesa sina.
Sawa. Nimekuelewa. Sasa hapa leo nataka nijue mbivu na mbichi. Ah, kumbe unakaa chini. Sasa leo tutaenda sawa na mimi nakaa chini.
Shemeji, shemeji, shemeji,
Unajua unaanza kuniuzi. Usiku mzima unanipigia kelele, unanisumbua sumbua. Asubuhi nataka nilale, bado tena unazidi kunisumbua. Haya, nini shida?
shemeji, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Haya, ongea.
Mimi huko kwetu kijijini kuna wanaume walikuja kunitolea posa, nikakataa ndoa za utotoni. Lakini tangia nimekuja huku Dar na kukutana na wewe shemeji, umeshtua moyo wangu sana. Shemeji, nimetokea kukupenda. Bumbwa, I love you.
तू चली गई पर यादें रह गई, Kumbukumbu zimebaki हर सांस में।
Shemeji, nishapika chai, twende tukanywe.
Asante.
Sasa mbona hivyo shemeji? Mi siendi kunywa mpaka twende wote.
तेरी आंखों में है चांदनी सा नूर, मेरे दिल को मिला है सुकून का सुर। जब से तू मिली जिंदगी है